Ana translate.
Unasikia?
Ah?
Ah, kaka, mpira ni kitu cha ajabu she. Kuna watu hawajui hata Kiswahili, kuna watu hata Kiingereza hawajui, lakini kuna mpira lugha anajua, mnaelewana, wataijua tu.
Eh. Naelewana. Kwa hiyo hawaamini macho yao wataelewa.
Hawaamini macho yao, hawaamini macho, wanaelewa.
Ah? Huku mnawaelekeza.
Unaona hapo sasa ni bao mbili hapo, Elie Mpanzu Kibisawala shatia kamba, Jean Charles Ahoua shapiga bao moja la faulo, tuna kamba mbili hiyo dakika 70 hiyo.
Eh bwana, hii Dakika 70.
Mpira unapigwa kama draft, pa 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 pa, unakwenda mashariki kama magharibi, kaskazini, kusini, Unguja, unakwenda Unguja, unarudi Pemba, unakwenda Pemba, unakwenda Kigoma. Mpira huo unapigwa hapo katikati, yani watu huko uwanjani, huko jukwani tunakanga chips tu hiyo.
Ah?
Hiyo dakika 70 washapigwa bao mbili, alafu hawaamini macho yao.
Hiyo hawaamini macho yao sasa.
Hawaamini. Jukwani zinapigwa baruti hapo nyekundu hizo, zinawashwa flash hizo.
Wananchi hawatokosa lakini.
Hapo Dr. Mo sielewi, shavua shati hapo, sielewi kitumbo wazi hapo, sielewi.
Ah? Kombe unaliona chini.
Kama unapaa chini babu. Hapo Marabu anapigwa kelele mpaka akimuita mwenzie na hivi hawasikiki.
Asielewi.
Hawaelewani uwanjani.
Hapo jezi nyekundu tena sio nyeupe.
Hiyo jezi nyekundu kaka nishavua hapo tayari, jasho zinanitoka.
Inarushwa hivi.
Mwili mzima usharowana. Kuda deki kombe liko pale. Marabu anapelekwa pumzi ya moto, alafu kama zali mwanangu, ahu anaifinya, anaifinya, maana anapita, anampekea Mpanzu Kibisawala, inakwenda bao ya tatu hiyo. Watu watazirai wote uwanjani pale.
Acha bwana.
Yaani sikio ambulance ziwe nyingi kaka.
Ah? Sasa hizo ambulance zinakuwa za majirani au za kwenu wenyewe?
Kabisa, sio ziwe 10. Furaha tuzidi watu huwa wanasimia.
Hey.
Ziwepo nyingi bali tutazimia kwa furaha. Yaani zisiwepo mbili, ziwepo 10 ya pili nyingi.
Sema wewe ni doctor, lazima ujue vitu kama hivi.
Yaani furaha
Dr. Mo, moja kati ya vitu vingine ambavyo ukiachana na taarifa hii ambayo tunaweza tukasema tusubiri taarifa rasmi ambayo pengine itatolewa sasa kuhusiana na swala hili. Lakini issue nyingine ni kuhusiana na mchezo wa kwanza ambao utachezwa pale Berkane, lakini mpaka sasa Simba yuko mjini Casablanca, kwa maana ya ule mji mashuhuri nchini Morocco, ukiachana na Rabat ambao ni mji wa kisiasa zaidi kama ambavyo tunazungumza Dodoma hapa kwetu Tanzania. Ni mchezo ambao umekuwa na maandalizi makubwa, ukifuatia taarifa za ndani kwamba walileta mpaka watu hapa kwenda kuchunguza Simba ambao wanacheza viporo vyao. Takriban watu wanne ambao walikuja kuichunguza Simba. Pengine wameshadhihirishia Simba iko kwa namna gani ambao wataenda kukabiliana nayo kwenye mchezo wa kwanza huko. Hii taarifa kwako na ukijumuisha na yale maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Fadlu Davids jana kwamba mchezo wao wa kwanza kule ambao itachezwa Jumamosi, kitu ambacho wanakipigania ni kupata goli la ugenini ama sare kwenye mchezo huo. Yani ni kwamba hata kama wafungwe kama ni 2 lakini iwe 2-1, kuna namna wanajua faida ya goli la ugenini. Taarifa hii kwako umeipokeaje kama mshabiki wanachama wa Simba Sports?
ni taarifa nzuri kama kocha anajua hayo, yanatupa matumaini kwa sababu yeye ndio mbeba maono wetu. Baada ya miaka 32 yeye ndio akatufikisha fainali. Wamepita makocha wengi kubwa na CV kubwa kushinda yeye. Hadi Benchika amekuja lakini hajatufikisha fainali, lakini yeye amekuja na benchi lake la ufundi, Simba fainali. Tunamheshimu, tunaheshimu maoni yake, tunaheshimu mchango wake. Wana Simba tunampenda, tunamsupport Fadlu, tuko nyuma yake. Kama alivyosema, matokeo tuyafanya sisi kuyapata ni matokeo mawili tu. Either draw au tushinde. Sisi kitoa draw pale Berkane, kwetu kunyumbani tunakwenda kutamatisha kumchukua mwari tu.
Okay.
Na sherehe za kumchukua mwari huwa zinafanyikaga ukweni unakokwenda kuoa.
Ah? Kwa jambo lazima linaisha kule kule.
Yaani mapema sana. Na Benjamin Mkapa sikio sisi tutakesha mpaka asubuhi.
Mimi natamani uyarudia hayo maneno ulianza nayo ya shughuli ya mwali sijui kwenda wapi wapi.
Nakwambia shughuli ya kuoa sisi mke huwa anakwenda kuchukuliwa ukweni.
Ah.
Sasa sisi tunakwenda kuchukua mwali wetu, tukiwa kama ndugu wa mume.
Okay.
Unaelewa kwamba tunakwenda kumchukua mwali tarehe 25 Benjamin Mkapa mbele ya RS Berkane, na hatuamini macho yao. Na sisi tutawaambia hawaamini macho yao. Yaani siku hiyo hawaamini macho yao.
Ah. Sasa nani atakuwa ana translate?
Unasikia?
Ah?
Kaka, mpira ni kitu cha ajabu she. Kuna watu hawajui hata Kiswahili.
Eh.
Kuna watu hata Kiingereza hawajui, lakini kuna mpira lugha anajua.
Naelewana.
Mnaelewana?
Kwa hiyo hawaamini macho yao wataelewa.
Wataijua tu. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho, wanaelewa.
Ah? Huku mnawaelekeza.
Unaona Hapo sasa ni bao mbili hapo, Elie Mpanzu Kibisawala shatia kamba, Jean Charles Ahoua shapiga bao moja la faulo, tuna kamba mbili hiyo dakika 70 hiyo.
Eh Bwana yeye hiyo. Dakika 70.
Mpira unapigwa kama draft pa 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 pa, unakwenda mashariki kama magharibi, kaskazini, kusini, Unguja. Unakwenda Unguja, unarudi Pemba, unakwenda Pemba, unakwenda Kigoma. Mpira huo unapigwa hapo katikati.
Ah?
Yaani watu huko uwanjani, huko jukwani tunakanga chips tu hiyo. Hiyo dakika 70.
Hiyo hawaamini macho yao sasa.
Washapigwa bao mbili alafu hawaamini macho yao. Hawaamini. Jukwani zinapigwa baruti hapo nyekundu hizo. Zinawashwa flash hizo.
Wananchi hawatokosa lakini.
Hapo Dr. Mo sielewi, shavua shati hapo. Sielewi kitumbo wazi hapo, sielewi.
Ah? Kombe unaliona chini.
Kama aliona pale chini babu. Hapo Marabu anapigwa kelele mpaka akimuita mwenzie na hivi hawasikiki.
Asielewi.
Hawaelewani uwanjani.
Hapo jezi nyekundu tena sio nyeupe.
Hiyo jezi nyekundu kaka nishavua hapo tayari, jasho zinanitoka.
Inarushwa hivi.
Mwili mzima usharowana. Kuda deki kombe liko pale. Marabu anapelekwa pumzi ya moto. Alafu kama zali mwanangu, ahu anaifinya, anaifinya, maana anapita, anampekea Mpanzu Kibisawala, inakwenda bao ya tatu hiyo. Watu watazirai wote uwanjani pale.
Acha bwana.
Yaani sikio ambulance ziwe nyingi kaka.
Ah? Sasa hizo ambulance zinakuwa za majirani au za kwenu wenyewe?
Kabisa, sio ziwe 10. Furaha si tuzidi watu huwa wanasimia.
Hey.
Ziwepo nyingi bali tutazimia kwa furaha.
Sema
Yaani zisiwepo mbili, ziwepo 10 ya pili Yaani furaha ikiongezeka kwa mwanadamu siku zote.
wewe ni doctor, lazima ujue vitu kama hivi. Eh.
Mimi siku ile mechi tunakwenda ile mechi tunafuzu ile mechi kwenda nusu finali baada ya Almasi.
Finali ya mapenati.
Kaka kidogo nizimie ile penalti ya mwisho kabombe.
Penati.
Nilifurahia mpaka nikasema hebu nitulie kwanza.
Wapo waliozimia nje, sisi tulikuwa
Wengi sana walizimia hii mechi. Wengi. Furaha.
Kwa hiyo hilo swala unaweza kuliona kwenye finali.
Kwa hiyo zije ya mpira siku 10 pale.
Okay.
Na kuwa kuna timu ya madaktari maalum nje imekaa kwa ajili ya ku save life of people.
Lakini hiyo furaha unaweza umezimia pale ukipitishwa medali hivi ya dhahabu unashtuka.
Unaamka. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi tunaitaka kombe.
I say.
No matter tunapita kwenye challenge gani. Wenzetu wanataka kututoa kwenye focus ya kufocus na mechi yetu ya finali. Wanaanzisha propaganda za kitoto ambazo sisi tushazizoea miaka 10 iliyopita. Sisi tuko matured. Leo nakuja ile Mpanzu wa mkopo na Simba wengine ambao hataki kufikiria wanawafuatisha hao watu ambao wanatoa taarifa za ovyo.
Sasa mko.
Ile Mpanzu kwa Simba miaka 2. Wanakuja propaganda Simba hivi na hivi na hivi. Yaani cha msingi tu tutoe kwenye reli kwa sababu wao hawapandi ndege. Simba inapanda ndege kwenda kimataifa. Wao ni wa hapa hapa nyumbani. Wao wanapanda gari Kimbinyiko, wanapanda Ratiko, wanakwenda Tanga kwenye mechi yao na Coast.
Mimi simeambiwa msiongelee mechi za ndani.
Unaona sasa? Sasa sisi tunaangalia kimataifa.
Ila mbona unaanza kuziongelea za Tanga?
Tofauti yao wao na sisi ndio hiyo. Kwa hiyo ni kisebusebu na roho na kiroho pako. Ni wivu tu, yani ni wivu tu wa mwanadamu ambaye anakuonea wivu wewe. Umekuwa mtangazaji bora, unafanya kazi Kajenjere TV, anakuonea wivu, yeye hana kazi, ipo kijiweni. Akiamka hajui pa kwenda. Ni wivu tu kaka.
Ni wivu tu, ni wivu tu.
Wivu tu. Kwa hiyo sisi wanatuonea wivu mashabiki wa Yanga na viongozi wao wote. Wanatuonea wivu kwa sababu walikuwa waamini Simba atafika hii hatua, sasa Simba kafika hatua hii. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tuko vizuri. Umeona Twiga mwanangu?
Umeona?
Twiga wa Mikumi.
Na Twiga, masuala ya Twiga inabidi tumuulize Haji Manara. Mo, kwa kumalizia pengine kwa kumalizia sasa taarifa hizi ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini kwa namna ambavyo Simba imejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba kombe hili linabaki hapa Tanzania, kwa maana ya kwamba Simba kulitwaa kombe hili.
Ni Twiga kwa
Taarifa hizi na kama mambo yakienda vizuri pengine tunaweza tukaona nini Mo? Kwa ujumla, kwa kumalizia.
kwanza niwatoe hofu wanashabiki wa klabu ya Simba. Wasubiri taarifa sahihi kutoka kwa vyanzo sahihi vya klabu ya Simba, lakini pia kupitia mamlaka za kisoka nchini TFF, bodi ya ligi au Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Wasubiri taarifa hizo huko kujua mechi inachezwa wapi. Na nadhani watatoa taarifa muda si mrefu baada ya huu mkanganyiko. Lakini tatu, waiamini klabu yao, waiombee dua huko ambako iliko, ipate matokeo mazuri ya draw au kushinda. Hao ndio matokeo mazuri kwetu sisi. Nne, wajitokeze kwa wingi na wanunue tiketi kwa wingi mpaka dakika ambazo zinaendelea kuuzwa, wasisubiri mpaka tarehe 25. Mpaka kufikia tarehe 20 tiketi zitakuwa hakuna mtaani. Wanunue tiketi sasa hivi. Kama upo Kigoma, ndugu zangu wa Kigoma wanakuja tarehe 22, Kibondo huko Kasulu, huko Runzewe, Kahama, Mwanza, nunua tiketi huko huko kupitia simu, uje Dar es Salaam na tiketi yako. Tunza tiketi yako ili kuepuka usumbufu utakaoweza kufanyaje kujitokeza. Simba hii ni ya kwetu sote, njoo tuipambanie sote, tuandike wote kwa pamoja historia ya kuona timu yetu ikichukua kombe la Afrika ili Sisi tuwe mfano wa kuigwa kwa kila jambo jema. Simba ndio timu ya kwanza kuanzisha, na wakibisha waseme takwimu tunazo.
Wasisahau jezi nyekundu.
Lakini jezi maalum ya kuvaa siku hiyo ni jezi nyekundu. Yoyote, iwe ya ligi, iwe ya kimataifa, lakini iwe nyekundu, ili tukachinje damu pale uwanjani na Mwarabu atoke ametapakaa damu kweli kweli, huku akipumulia mashine. Ikiwezekana baada ya mchezo ule wachezaji wa RS Berkane wote wachukuliwe wapelekwe ICU ya Muhimbili kwa uchovu na hali mbaya ya kupulizia pumzi ya moto, wakae wiki kwanza wajitibu ndio wajue kwenda kwao, maana hali itakuwa tete siku hiyo. Siku hiyo hatari. Kaka, siku hiyo baraka kaka.
Bwana, mimi nikutakia kila la heri Mo.
Kila la heri ndugu.
Kushukuru sana.
Kila la heri.